Wasilisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 25/26 ili baraza lako liweze kuridhia kwa ajili ya vikao vinavyofuata. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, 4.0, naomba sasa nipendekeze mpango na bajeti wa mwaka 25/26 mbele ya baraza lako tukufu. 4.1, katika mwaka wa fedha 25/26, kama nilivyotangulia awali, Halmashauri ya Wilaya ya Momba inategemea kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 4 kutoka mapato ya ndani. Kati ya fedha hizi bilioni 3.6 ni kutoka vyanzo visivyolindwa na shilingi milioni 322,370 kutoka mapato yanayolindwa. Mikakati ambayo tumeiweka kama management kupitia vikao halali vya kisheria ni pamoja na kuendelea kuboresha mashine za kielektroniki kwa ajili ya kukusanyia mapato, kuongeza ununuzi wa POS kama vitendea kazi na maeneo mengine yameainishwa pale Mheshimiwa Mwenyekiti kuanzia ukurasa wa 7 mpaka ukurasa wa 8. 4.2, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni makadirio ya matumizi ya kawaida. Katika mwaka wa fedha 25/26 halmashauri inategemea kukusanya na kutumia matumizi ya kawaida kiasi cha shilingi bilioni 21.4. Fedha hizi zimeelekezwa kwenye matumizi ya mishahara kiasi cha shilingi bilioni 17.085 na matumizi mengine ya kawaida shilingi bilioni 4.3. Matumizi ya kawaida yamegawanyika katika makundi mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Matumizi kutoka mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 2.5 na matumizi kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1.8, hivyo kufanya bilioni 4.3. Na fedha hizi zitaelekezwa kutekeleza shughuli mbalimbali zimeainishwa pale Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwa muhtasari tu, ila ni shughuli nyingi, tumeziweka chache kwa maana kwamba tuone shughuli hizi zitafanyika katika fedha zipi. Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Katika mwaka wa fedha 25/26 halmashauri inaomba idhini ya kutumia kiasi cha shilingi bilioni 9.5 kutekeleza miradi ya maendeleo. Fedha hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza bilioni 1.4 ni fedha kutoka mapato ya ndani kutoka vyanzo visivyolindwa na shilingi bilioni 8.1 ni fedha kutoka serikali kuu na wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imezingatia vile vile stahiki mbalimbali za watumishi, hivyo naomba kuwasilisha kwako kuhusu eneo la watumishi katika wilaya ya Momba, katika halmashauri ya wilaya ya Momba kwa mwaka 25/26 ukirejea mfumo wa ulipaji wa mishahara mpaka Januari 2025 tuna watumishi 1512. Katika maeneo haya kwaona tuonyeshe katika mwaka wa fedha 23/24 na 24/25 mpaka mwezi Januari, halmashauri kwa kushirikiana na ofisi ya management, utumishi na utawala bora imeweza kuajiri watumishi 86. Watumishi hawa wameajiriwa kwa mujibu wa vitengo na taaluma zao kama inavyoonyeshwa kwenye ile jedwali. Kisheria wameajiriwa watumishi wawili, elimu sekondari wawili, utawala watumishi 26, fedha na uhasibu watumishi watatu, kilimo, mifugo na uvuvi watumishi 24, maliasili mtumishi mmoja, afya, ustawi wa jamii watumishi 22, ukaguzi wa ndani watumishi watatu, maendeleo ya jamii watumishi watatu. Katika mwaka wa fedha 25/26 halmashauri ina mpango wa kupandisha vyeo, kubadilisha muundo wa watumishi na kupata ajira mpya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 25/26 halmashauri itapandisha vyeo watumishi 459 wameainishwa kwenye vitengo na idara kama inavyoonyeshwa kwenye kile jedwali. Kuhusu ubadilishaji wa vyeo, kwa maana ya ubadilishaji wa miundo, tunategemea kubadilisha miundo ya watumishi 20 na sababu za kubadilisha watumishi hawa wamejiendeleza kielimu na wanaonekana pale kwenye ukurasa wa 10, idara wanazotoka na idara wanazokwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utendaji na usimamizi wa shughuli mbalimbali za halmashauri zinakwenda kwa mujibu wa taratibu. Eneo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti hii lililozingatiwa ni ajira mpya kwa watumishi. Katika mwaka wa fedha 25/26 halmashauri inategemea kuajiri watumishi 486 ambao wameonyeshwa katika jedwali lile kwa mujibu wa vitengo na idara mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya bajeti ya mwaka wa fedha 25/26. Katika mwaka wa fedha 25/26 halmashauri ya Momba inaomba idhini ya kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 30 milioni 999 laki moja na tisini na tisa mia nne ishirini na nne kutoka maeneo yafuatayo: Matumizi ya mishahara bilioni 17.085, matumizi mengineyo bilioni 4.33, matumizi ya miradi ya maendeleo bilioni 9.5. Katika maeneo haya zipo fedha za kutoka pato la ndani kiasi cha matumizi ya kawaida bilioni 2.5 na miradi ya maendeleo bilioni 1.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio sura ya bajeti na hii ndio idhini ya kutoka kwenu kwamba mtaridhia bajeti hii tuweze kupeleka kwenye vikao vingine vya kisheria.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa namna jinsi ambavyo tumeweza kushiriki vyema kikao hiki. Kikao hiki kilianza michakato yake toka kwenye kamati, mijadala mingi imejadiliwa, na si kamati tu, bado haya yote ambayo yamejadiliwa leo na kuelekea kufikia tamati yalianza huko kwa wananchi, ngazi ya jamii. Kwa ngazi ya jamii walifanya majadiliano yao, wakapeleka maoni yao kwenye kamati za vijiji za maendeleo ya kata, na baadaye yakaja huku, na ndipo ambapo kamati za kudumu zikaketi. Sasa leo tumejadili, na katika mijadala yetu tumejadili mapitio ya bajeti yetu ya bilioni 3 ambayo tunaitekeleza, ambapo kimsingi tumepitia katika taarifa ya utekelezaji wa nusu mwaka. Lakini bado tumeendelea kupita kwenye mapendekezo na bajeti ya mwaka wa fedha ujao wa 25/26, ambapo tukiangalia halmashauri hii inatarajia kukusanya fedha zisizopungua bilioni 30 milioni 999 199 na 428 ya bila senti, tukiwa tuna michanganuo katika makundi matatu, na moja ya kundi hilo ni pamoja na ruzuku ya serikali kuu ambayo ni fedha inayohusisha mishahara ya watumishi, lakini kuna kuwa na OC ambapo mishahara peke yake inabeba karibuni shilingi bilioni 17. Lakini mbali na hayo, tukienda tunakuja kujikuta kwamba sisi ndani ya mapato yetu wenyewe tukiacha OC tunakuja kukutana na kutoka bilioni 3 tunakuja kwenye bilioni 4. Hatuwezi kujiita tunachechemea mpaka sasa hivi. Makubwa tumefanya, ni uhakika na matumaini kwamba tutafanya makubwa zaidi. Na mimi nina imani kubwa na ninyi na nina imani kubwa na waheshimiwa madiwani. Baada ya kuyasema haya, mimi niendelee kuwaomba madiwani wenzangu, tunapoondoka jambo hili tusiliache kwa upande wa watumishi tu, liwe ni jambo letu, liwe ni jambo letu wote, tuwe na kauli moja. Tumesema tunaenda kutafuta, ni lazima tuende kutafuta. Tunasema tumepandisha mapato, ni lazima mapato tuyafikie, kwa sababu sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele na watumishi watufuate. Timu ya mkurugenzi sina shaka nayo, isipokuwa sisi ndio tushikamane zaidi. Najua ni mwaka wa uchaguzi, lakini tuendeni tukatoe elimu ili kila mmoja aelewe kwamba anawajibika kulipa kodi. Maana bila kodi hatuwezi kupata uendeshaji. Tunazungumzia ujenzi wa zahanati, tunazungumzia umaliziaji wa maboma ya vyumba vya madarasa. Tutamalizaje kama hatukusanyi fedha? Hatuwezi kuendelea kubaki tunasubiri fedha toka serikali kuu. Nchi ni kubwa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anatuletea fedha, na sisi ni sharti tutafute fedha ili baadhi ya miradi tuone tunamsaidia Mheshimiwa Rais.
Habari njema kwa wakazi wa Tunduma na viunga vyake. Ian Dry Cleaner tumekusogezea huduma za usafi karibu yako. Tunafua nguo aina zote kama vile duvet, blanketi, shuka, suti na kadhalika. Mashine zetu ni za kisasa zenye uwezo wa kufua, kukausha na kunyosha nguo ndani ya saa moja. Tunauza vifaa vya usafi wa magari na nyumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Pia tunatoa huduma za usafi wa majumbani kwa nyumba mpya na za zamani. Ewe mkazi wa Tunduma, usipate tabu. Karibu Ian Dry Cleaner upate huduma iliyo bora na haraka zaidi. Tunapatikana Mpemba Uzunguni, mtaa wa Mlenda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0629919652. Kwa huduma zetu tunapatikana kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 2 kamili usiku. Ian Dry Cleaner kwa usafi wa nguo zako.